Eh bro, niambie mambo vipi?
Majirani, kipenzi cha warembo, uko aje?
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Kwema?
Mi niko poa, nilikuwa nimekuahidi, nilikuwa nakutumia hiyo ya unga, nitakutumia, acha nikitoka hapa nakutumia.
Bila shaka usiwe na wasiwasi.
Sasa huyo Makena umemtoa wapi by the way?
Wamenitagi watu wengi sana, wadaku si unajua ni wengi. Wananiambia BK kuna chai iko hapa. Sasa mimi naangalia, wananiambia huyu ni ndugu yake Kiki, alifanywa moja mbili tatu, sijui namna gani. Kasa hizi ni nini tena? But kufanana wanafanana. But nikimwangalia amepitia kama anapitia magumu.
Nimemtafuta simpati, nasikia ako Tanzania. Sasa nimemtafuta lakini simpati kabisa, kwa sababu hata niliulizia my wife pia yeye hakuweza kunielekeza vizuri mahali naweza mpata, kwa sababu she's going through a lot from what I'm hearing, but alifanyiwa mambo mabaya na dada yake, lakini sasa unajua maisha lazima iendelee. So kama umempata tunaweza msaidia. Imagine she's part of our family, tunaweza msaidia.
Gilo amesema ni sister yake kabisa wa damu.
Aha, sister yake what? Si ni sister yake, sister yake ni sister yake. Like hey, wewe. Mambo ni mingi, masaa ndio machache. Hiyo ni sister yake kabisa, like wa damu. Sasa ni venye unajua
Walimfanya nini sasa? Hayuko sawa.
Ningeeleza hapa lakini sasa unajua nikieleza mambo ya familia hapa sasa inaleta mashida mingi, so sitaki kuwa mwenye mimi ndio tumsaidie tu, yeye peke yake atakuja ajielezee. Tunaona venye anafanana hata mama ya Giro. Anafanana na Giro kabisa, anafanana kwanza na Firo.
Anafanana ya.
She's a good person but she's going through a lot. She's going through a lot. Mimi nikimpata hivi I think naweza msaidia.
Ah, wewe mimi nakuaminia hapo, utacheza kama wewe. Maisha yenyewe ni mafupi haya.
Sasa shida ni ile kumpata ndio imekuwa shida kwa sababu the last time nilisikia alienda huko Tanzania after a lot of disappointments huko Kenya, alienda huko Tanzania, amekuwa huko, alikuwa na mchumba, so sijui kama wako na huyo mchumba bado, but I'm very sure watu wa TikTok watampata tu, amwambie tunamtafuta.
Na nasikia mtoto wake yuko jela, ni ukweli?
Hai, nilisikia mambo ni mingi, lakini sitaki kuenda huko kwa sababu unajua mi bado ni
Au labda ni huzuni ya mtoto wake, anafikiri kila akifikiria mtoto wake eti iko ndani for 20 years na Kiki. Uko sijui ukweli ni upi, I don't know.
Hiyo sitaki kuingilia huko, lakini all I know that Kiki alimfanya vibaya sana, alimharibia maisha.
Maskini.
Lakini dadake mwingine I think Firo alijaribu kumsaidia, lakini unajua sasa mtu akisha kuharibu kichwa na akili hata akili inaweza ruka.
Anyway, mimi sielewi.
Kuna vitu zenye unaweza potesha kwa maisha.
Mimi vitu vingine kuingilia ni ngumu sana. But watu wamenitagi wengi wengi, I don't know what's going on kwa kweli.
No, ukimpata tutamsaidia. She really deserves our help. I think she deserves our help more than anybody. So ukimpata
Ni Kiki, Kiki naona unanizoom. Kiki huyu ni ndugu yako, what usimsaidie tu atoke njiani kama kuna mambo yanaendelea. Naona unanizoom.
atamkataa venye anakataa kila mtu. Na si uongo. Si anasemanga sister yake peke yake ni Branka. Huyo ndiye anasema ndio sister yake. Wengine wote si sister yake.
Sasa video ambayo wamenitagi nayo ni hii hapa. I think is this one.
Nilimuuliza Mungu, nikamwambia Mungu,
Si hii hapa.
kwa nini uliona vema nipitie haya?
Huyu ndo amenileta kwa hii clip.
Nilimuuliza nikiwa kwenye maumivu. Nilimuuliza Mungu.
So I don't know what's going on.
Man, I feel for her. Mimi nimeambiwa stori zake mingi sana na kama kuna kitu yenye naniumanga hata siku sometimes naotanga namuotanga by the way, hata naambianga sister yake vibaya sana, namwambia I wish you can just find her tumsaidie.
Unamuota?
Kwa sababu stori zake zenye vitu zenye amepitia huyu mwanadada ni mingi. Hata wewe upitie hivyo na familia ndio inakupitisha mambo kama hayo unaweza
Samiri, hebu subiri kidogo. Yaani kwa namna ulivyoelekezwa mambo yalivyo hadi huwa unamuota. Maskini.
Nashtuka bana, nashtuka nashinda mimi hata ni ai we mambo ni mingi, masaa ndio machache. Nakwambia mtu unaona kama hivyo hivyo ndio bibi yangu angeelekea huko pia yeye angemalizia huko, angemalizia kuwa mwendo wazimu. Na chuo huko unaitwa mwendo wazimu, unaambiwa wewe ni mwendo wazimu.
Kwani familia nzima inalia na mtu mmoja?
Wewe unaikutana na kuna watu wenye wana huruma kwa hii dunia.
Sielewi wallahi billahi.
Wewe. Wewe. Ni venye mimi sasa unajua ni mashemeji zangu, sitaki kuongea mingi nionekane mnafiki.
Thank you Gilo. Really? Haya mambo ni mazito kumbe. Basi atafuta. Ina maana hata Gilo hamnaga hata namba ya ndugu yenu kabisa yani.
Najua pengine yeye anaweza kuambia but asiongee sana hivyo, sitaki aanze kuonekana pia yeye ana.
Nitoe hii namba hapa, si umeshaichukua?
Sijaichukua but acha nipige screenshot.
Chukua tu screenshot.
Nimechukua screenshot ya.
Na ngoja nitoe. We?
Wewe unamwona anafanana na nani?
Ni wanafanana sana, ni Kiki wanafanana na Kiki sasa huyu.
Yaani huyo kabisa hivi watu hawezi sema.
Na marehemu mama yao pia.
So before ukuje acha nikwambie hivi, hata mimi si eti kwetu nimesaidia kila mtu, nimesaidia kila mtu, lakini hakuna ndugu yangu ama mtu mwenye ako sio ako like mimi ndio kwetu, yani like kuna ile kitu tu unasaidia tu familia tu, yani ikuwe tu sawa. So mambo mingi, yani you can't be a dictator. Wewe una dictate kila kitu na control kila mtu, nataka kila mtu afanye venye unataka, eh? Unajipiga wewe ndio kifua, mtu hamwezi pumua, mtu akiongea kidogo chela wengine na hiyo kwanza eh. Anyhow, but I think that what we should focus on, kwa sababu mimi nimekuja kugundua huyo hata tuongee tuseme maneno yako huku hana roho, hakuna kitu yenye atasikia na haitamguza, kwa sababu kama ingemguza ingemguza na mtoto wake. Sasa utafikiri itamguza na dadake. So we just help where we can and move on, because talking about her, hiyo kwanza ndiye anapenda, ni kama shetani mwenye anapenda kusifiwa. Hii anaona sasa ni kiki kwake yeye Unaona venye Pesha ameanikwa jana usiku, amefurahia sasa anafungua live akisema venye
Oh. Mesha amefurahi anafungua live mara kwa mara every siku siku.
sasa na huyo demo unamuongelea hivyo ndiye anafurahia sasa, kesho pia anaweka captions akina
Ike wanakuongelea huko kwa Lucy. Lucy ni nani tena?
hivyo ndio wanapenda hivyo, sasa ndio anapenda.
Lucy ni nani tena? Wananiongelea mimi nahusika vipi na mambo yao?
So mimi nilisema the best way to deal with these things is just don't talk about her, do what you can, help where you can, na maisha ingine yaendelee. Otherwise there is no solution.
Mimi nimetagiwa sana, nataka kujua labda mimi si kwanza sikujua ni nani, kwa sababu si familia hii, familia mimi sijui yani. Nafika hapo najua labda wanapenda kunitagi kwa wagonjwa, mtu ana matatizo napitia hapo nichungulie. Nafika hapo namwangalia.
Nimeona umeweka hiyo, nimeshangaa. Hata nilikuwa kazini, nimetoka kazini, nimeshangaa umeshinda. Kwani wewe umekuwa nimeshinda, umemtoa wapi? Mimi nimemtafuta for almost 6 months sasa hivi simpati. Nashangaa umempata wapi?
Eti Lucy amepigiwa simu anakusikiliza kwa pamoja. Sasa mimi nahusika vipi kama amepigiwa simu guys? Najua vipi sasa? Si watajua wenyewe, ngoja tuangalie.
Mambo ni mingi, masaa ndio machache.
Kwani mimi ndo nimefanya Lucy anatafutwa?
Lucy ni nani tena?
Si ndo huyu anaitwa Lucy, huyu unayemuona hapa.
Lucy Makena.
Si huyo ni mwingine. Huyo mwingine ni nani sasa? Simjui. Msinizungishe kichwa bwana.
Ulizia sister yake ndiye ako hapo achuse na mchosa hivi.
Huyo mwingine simjui, msinipeleke watu nisiowajua siwafuatilii. Nilijua labda ni huyu victim ambaye tunamuona hapa. Huyo mwingine kama yupo, kama inamuingizia pesa kuniongelea, mumwache niongelee. Yeah. Anyway, huyo atafutwe. Tujue na Gilo, karibu.
Asanti, mambo Boskani.
Mambo poa sana. Huyu ni ndugu yako kweli?
Ni sister yangu anaitwa Lucy Makena.
Kwani kwenu mko wangapi?
Five na brother mmoja.
Sasa
Huyu amefuata, huyu ni mdogo wa Kiki.
he? No, hapana.
Eh,
Haiwezekani.
ni mdogo wake.
Mbona sasa huyu anaonekana hapana. Huyu ni mdogo kwa Kiki, mbona amekuwa hivi? Anyway, sio responsible.
Mashida.
Alikuwa na bwana akaibiwa mwimbaji. Akili kaanza kuruka.
Oh, akili yake haiko sawa.
E, ni kama iko sawa kutoka hiyo time hajaikuwa sawa. E, alikuwa mrembo.
Akili yake iko sawa, ni disappointments Bosskhan. Akili yake iko sawa kabisa.
Za maisha.
It's just disappointments.
E, unaona unapatwa na stress sometimes.
Ako sawa kabisa, ako sawa kabisa. Ni ile disappointments unashindwa unaenda mbele ama unarudi nyuma, lakini ako sawa kabisa.
Huyo ndiye alikuwa anaweka hata kiki kwake.
Maskini. Depression.
Sitaki kumtaja nani jina yake.
Kama huyu ndo mdogo, kama kweli ndo mdogo, hapana.
Huyo alafu Filo, alafu Blanca, alafu mimi.
Katika masista zenu na Filo nampendaga sana. Anakuwepo hapa tu mara hana hata maneno.
Hata ongei na mtu bana, huyo ananga shida.
Haongeagi.
Hata Blanca ananga maneno by the way. Hao wawili wananga maneno. Wamenyamaza tu.
Kama huyu ni mdogo kwa Kiki, basi Kiki atakuwa 76 years.
Hapana, huyo ako 20, ako 20 sasa hivi.
Ni mdogo, ni maisha.
Nani ako 20?
Eh,
Maisha ndio.
Huyu ako 20, huyu 20s huyu.
eh, Filo ako 24.
Maisha ndio. Maisha ndio mbaya.
No, no,
Eh? Ni maisha.
No.
Lakini nakwambia
Ako Tanzania, ako Tanzania, ako na
mimi Bosskhan naamini huyo atakuja kukuwa na maisha mazuri kuliko watu wengi sana kwa hii dunia. Mimi naamini hivyo tu, siku yenye nitampata na sistake akikubali tu tumtafuta.
Muniambie kweli, ako nani
unajua mtoto wake alifungwa jela.
yuko jela mpaka sasa hivi?
Eh,
Aliyemweka jela ni nani?
aliekelewa bangi na huyo mashetani.
Mama
Na ni mdogo, alienda jela akiwa 14 I think.
na
Sahii ako Mombasa. Danka alikuanga hizo side za kwa kina Danka, kuna jela inakuanga huko, akatolewa akapelekwa Mombasa. Danka akifanyanga kazi huko akamuona, akaniambianga nimemuona.
Maskini. Ile kwenye familia yenu inaonekana kuna mambo mengi. Ni kusali na kuomba sana Mungu.
Mimi nakwambia ile siku yenye nalia hapa napiga nduru frigi roho. Hiyo siku yenye sijalala sijaenda kazini. Si mipango ilikuwa imepangwa, huyu angeshikwa angedungwa shindano kidogo kidogo, mambo ilikuwa imepangwa. Kabunya alikuwa amepangwa venye anakuja kusema, ako na mental issues, eh? Awekwe huko, mkulizia kwa wapi, waambia amechukuliwa kwa mental issue, hapo ako na mental issue, ako suicidal. Hivyo walikuwa wamempangia, ndio nikasema nitapiga nduru mpaka asikaa huko hiyo siku asilale huko, kwa sababu walikuwa wamempangia venye wangemaliza na there is nothing I could have done, kwa sababu walikuwa wanasema akishawekwa huko ndani I can't access her. So alikuwa amepangiwa vizuri, na mimi nikapata za ndani uzuri, unacho kuishi na watu vizuri, hata wenye wako karibu na yeye wanakuibia siri venye wamesikia akiongea. Yeah. So mimi ndio nikapanga nikasema lazima hapa atoke hapa.
Maskini.
Yaani uone akaunti yake ya Instagram kitambo. Hihi, alikuwa mrembo.
Sasa umesema mtoto lakini hako haiwezekani akawa 20s because
Very beautiful.
Ako na mtoto mmoja hizi kapata mtoto mwingine after kufanyiwa majambos.
umesema hey, huyu ndo alipigwa masindano.
Ah, hizi pata mtoto.
Ah, nilikuwa naambia Shikiki alipiga ndugu yake masindano ya ng'ombe. Ni huyu. Ah.
Church.
Kwani Kiki kwenye familia Kiki nini najua unanisikia Kiki. What's wrong? But hata huyu sio huyu haiko 20s lakini kwa sababu mtoto wake umesema kwa kama 19.
Eh, alipata hata yeye mtoto akiwa mdogo.
Acha nikwambie.
Oh, alizaki wana 14. Wamesema alizaki wana 14.
Ya walipata kwao, walipata watoto wakiwa wadogo wote.
Eh,
Oh.
Hata mama yake akiolewa aliolewa akiwa mdogo.
Sasa inakuwaje huyo mtoto kaenda jela kapelekwa jela kuwekelewa bangi na Kiki tena? Eh, hii story naona mnaiogopa kuizungumzia.
hata sijui.
Ina maana kuna mambo behind.
Ameshikwa,
Huyu ajitokeze ndo tueleze hii story vizuri.
nilisikia ameshikwa nikalia. Brother yangu alikuwanga ashikwe hivyo, nikapeanga brother yangu 3000 akatorokanga.
Mambo ni mingi.
Na brother yako.
Mambo ni mingi Bosskhan, tuanze kufunguka hapa, mambo ni mingi, lakini hiyo ni mambo ya familia. Acha tu tujifichie. Kuna vitu zingine tunafaa kujistiri nazo. Wacha ikaa hapo tu ibaki huko, lakini mjue tu huyo mwanamke.
Mimi huyo mtoto.
Anyhow.
Usikute Kiki ndo anafanya economy ya Kenya na shuka.
Ai.
Ana vitu
Wewe acha nikupee siri sahihi, nikupee siri moja.
eh?
Unajua mbona ako Kenya sahii, mbona aliacha kila kitu akatoka akakuja? Kwa sababu anajua governor ako the last leg. Hii ndio mwaka yake ya mwisho. Amempangia ni venye amempangia, ni venye ajui venye amempangia, kwa sababu anataka ku make sure kama governor apati senator, akuwa amejipanga na amejipanga vizuri, kwa sababu anajua after that things will go down. So sahii ako hapo amesema afadhali asirudi America kwa sababu hata kwa ameadjust status zenye anaweza kucha na kutoka. Afadhali kila kitu ishe, lakini I make sure he's on the table. Sasa sasa huyo governor amempangia vizuri sana, ni venye unajua governor ni mzee aelewangi na amepangiwa vizuri sana. Mganga ana hey, kila mwezi kwa mganga, yeah? Mambo hey, wewe.
Mambo ni mazito. Hii familia ina mambo mengi. By the way, nimeelewa sasa. Now I know why haya mambo ni mazito.
Ah.
Samira, usiwahi achilia mke wako.
Ai, siwezi fanya hiyo ujinga.
Usiwahi.
Tunaomba Mungu, Mungu ndiye ametuweka na hatuogopi binadamu yeyote, tunaogopa tu Mungu. Na Mungu ndiye ataendelea kutushikilia. Tutakula kile chenye tuko nacho, tukilala njaa sawa, tukiwa nacho sawa, maisha yaendelee.
Haya mambo ni mazito na basi huyu tukimpa huyu tumtafute tujue kunaendaje, kwa sababu alinipa story sasa, alinipa story baada ya kunitag, nilimfuata muhusika alionitag na kumuuliza what is going on, akanambia huyu ni ndugu yake akina Kiki, but alifanywa matendo ya ajabu ambayo yani ni kama amechanganikiwa na anahitaji msaada. Nikamwambia ni msaada gani? Kweli kwenda kuangalia wanafanana, but sielewi.
Nikwambie ukweli, unaona hata my wife, she's also supposed to be a little bit guilty of the same, kwa sababu unajua hiyo time, unajua walikuwa wote chini ya Kiki. Kiki ndiye alikuwa na control, so yeye ali make sure amewakosanisha wote na huyo wakamtenga. Ni kama sasa kila mtu akukosanisha, tukutenge wewe.
Na huyo mtoto wake alishatoka jela, mbona mmeniambia kwa Mombasa?
Kwa Mombasa, jela ya Mombasa. Ni jela Shimo la Tewa
Oh, Shimo la Tewa. Ako Shimo la Tewa.
Eh.
Kuna mtu ameanguka, ni nani? Oh, ni Samira amepigiwa. Maskini. Oh. Sasa itakuwaje? Sasa mtoto yuko jela, but nilivyoambiwa kwamba Kilio hajawahi, ana mtoto mmoja na huyo mtoto mmoja aliyekuwa jela na ndugu yake ambaye inasemekana ni Kiki na hajawahi kuzaa tena. Nikauliza reason, eti alikuwa anachoma masindano, kitendo cha kutolewa mimba nyingi sana ndio kisababisha azaagi tena. Alifanywa mambo mengi sana. Kwani mbona iko Tanzania sasa?
Kutoroka hata unaweza toroka, unaweza paki tena nyuma. Ukishafanyiwa mandhari unatoroka, usiangalie nyuma, afadhali uende ukiwa umepaki na na roho yako. Umeshakosanishwa na kila mtu, kila mtu ameambiwa wewe si sister no more, you are not longer our sister.
Oh, na huyu pia wanasemaga sio, hawamtaki hata kumuona pia, sio sister tena.
Si hao walikuwa wamekosanishwa wote, hata huyo mwenye ako hapo juu, bibi yangu alikuwa amekosanishwa, wameambiwa huyo si sister yenu tena. Achana na yeye.
Maskini.
Mwache kabisa. Ukipatikana unaongea na yeye maisha yako inaenda, maisha inakuwa ngumu, unafinyiwa maisha. So either you are on board or you are not. Yeah? What do you want? So, Mwenye pesa ndio kusema.
Kweli.
So,
Anyway, kwa kuwa yuko TikTok ataletwa tu.
atakuja tu, tutampata.
Atakuja tu.
Kama umempata, hata mimi sasa imenipea moyo, nitamtafuta kwa nguvu kwa sababu ya
Atapatikana ikiwa habari imefika hapa.
Lakini umpati kwa simu.
Atapatikana. Taarifa atazipata.
Utampata, utamwombea.
Hakikiki. Kiki inaonekana huyu mwanamke ni Jackson sana. Kila mtu analia jina lake. Kila mtu ni jina lake. I don't know.
Na natafuta TikTok yake sipatangi.
Wacha nikwambie hivi boss, ukionanga hivi Boskani, ukiona
Hii hapa anaitwa user Lucy Makena.
User Lucy Makena.
Hiyo nasema
Hebu
Hivyo hivyo tuandika, yani user Lucy Makena, visiachane. Hivyo hivyo.
tutampata sasa, kama uko na username yake tutampata.
Ngoja niangalie kwa bio yake kama kuna namba. Hajaweka namba ya simu. Na ametoka tu kuposti juzi yani. Juzi.
Hata tukiwa Tanzania tulimtafutanga, lakini sasa ikashindikana.
Hapa ndo nimefanya.
Hata watu wenye walikuwa wanani watching kwa live yangu wamesikianga nikisema mimi my best sister in law ni Makena. Nimekuwa nikisemanga hivyo.
Umesema namba, hakuna namba. Subiri. Namba ipo Samiri, hebu andika hiyo namba.
Hebu nipee sahihi sahihi.
07, but ni kama user but si ni namba. Anyway, iandike tu, maybe ni yeye.
07?
07 0705 47 30 82.
Okay. Nimeipata, nitampigia nikitoka hapa. Nitaambia sister kampigia tukitoka hapa.
We?
Anyway, Bosskhan, hiyo iishie hapo, tuende na mambo tutampata ya isikuwe sasa imekuwa ndio so
Tusiongelee zaidi anti tujue Ndio huyo analima. Maskini mpaka amezeeka ghafla na ni mtoto mdogo tu.
Huyo atarudi kuwa msichana, watu waongezee. Si hata Danka alikuwa na
Aliekewa tumbo ya kuwekewa, hiyo si tumbo yake.
Eh?
Wachana na wewe. Wacha nilikwambia wewe. Babe. Mute. Mute, mute, mute kabisa. Achana na mambo mingi.
Captain, namna gani captain?
Niko poa. How you doing, my brother?
Kumbe ni tumbo, ndio maana ameificha. Tumbo imevimba, kumbe ni tumbo ya kuwekelewa. Maiye. Maskini. Mungu amuonekanie maskini. Da. Anyway, ni maisha. Hii story tuiache until tumpate muhusika.
Ya, hiyo achana nayo Bosskhan, kwa sababu tukiwa it's too personal.
Yeah, tumpate muhusika guys. This guy is a very, yeah, she's so beautiful. Anaonekana alikuwa mrembo sana.
Yaani hakuna msichana alikuwa mrembo kwetu kumshinda yeye.
Maskini. Aliondoka baada ya eti Sami, watu wanataka umtafute sasa hivi kama inawezekana.
Simu ingine basi nimpigie tuone kama atachukua. Naweka +55 ama niweke tu
Yeah, weka namba ya plus 55. Utatoa hiyo zero ya mwanzo tujue. But ngoja niangalie ni mtandao gani hii namba kwa Tanzania.
niangalie.
But hii namba Tanzania 0705 sijai kuona.
+255, +255 705 47. Tuone kama ita.
Nafikiri ni ya Kenya. Ngoja tusubiri tuangalie. Tanzania tu
Piga haipo. Tafadhali hakikisha namba na ujaribu tena.
haipo. Weka plus, weka ya Kenya.
Acha niweke ya Kenya.
Sababu Tanzania tujie kuwa na namba ambayo ni 07 alafu kuwe na 0, lazima kuwe 0 0 077 au 071, but 01, yeah, inaita Tapuru guys.
The number you have dialed is not in service. Nasikitika, nambari uliyopiga haitumiki. Sorry.
Sabi,
Hebu nijaribu tena. I think nimekosea. Hebu nione 254 705 47 3082 0705 47 03. Tuone.
The person you have called is not reachable.
oh no.
We will not.
Yeah, hayuko.
Ah.
Hayuko, hayuko.
Na ukiangalia WhatsApp kwa sababu but inasema iko.
Bebe, pia angalia WhatsApp kwa sababu mimi WhatsApp yangu iko kwa hii simu yenye tuko nayo hapa.
But hata ukiweka kodi ya Tanzania, Tanzania tuje kuwa na namba ambayo inaanza 070. Ah ah, hakuendagi hivyo. Ingekuwa ni 071 au 077 hivyo. Hakunaga 71, yani 7 ambayo ni moja yani. Jaribu kuiangalia kama ipo WhatsApp then uangalie yani. Maskini.
Hebu mmeweka WhatsApp kweli?
Nimeona Mosiria amejoin hapa.
Nibadilisha Mosiria.
Amekuja kusikiza kunaendaje. Mosiria.
Hii Mosiria hata wezana watamfinya makende. Hii hata wezana. Hii ni ngumu hii.
Mbona umesema kiingilia tu ghafla bilvo atamka ni kipofu.
Anapata akipigiwa na pepo hapa.
Oh, wanasema ni namba ya Tigo by the way. Tanzania wanasema hiyo ni namba ya Tigo mpya. 07 hiyo 0.
Bebe, hebu jaribu kuangalia WhatsApp kama unampata huko WhatsApp.
Angalia WhatsApp.
Haiko WhatsApp.
Haipo.
Mimi najua mtu peke yake mwenye ako na namba yake ni Philo.
Na Filo azipeana.
Maybe Beba akipigia sister yake ataweza mpea, kwa sababu mimi the last time nilisikia mtu mwenye alikuwa amemsaidia wa mwisho ni huyo. Hivyo ndio najua. So huyo ndio anaweza kuwa nayo.
Ako na IG.
Sijui.
But ikiwa anaposti TikTok, it means yeye yupo.
Yupo, yupo.
Yupo.
Kama umempata yupo. Mimi nilimtafuta, mimi
Picha.
Na ni juzi tu ameposti yani.
sikumpata.
So it means huyu mtu yupo.
M-Pesa inatoa jina gani kweli?
Na watu sianza watu
Ama baby, ujaribu kuongea na mamako mdogo, anaweza kuwa hata wanawasiliana.
si watu wanamfollow kumfollow.
Babe,
Akashtuka.
Yes, babe.
ujaribu kuongea na mamako mdogo, pengine ako na namba yake.
Sawa. Nitajaribu. Sasa ni usiku.
Sasa ni usiku, usipige, kwani ni si emergency. Boskani tutamtafuta na utamuona. Nikimpata utamuona kwa nyumba yangu.
Maskini utakuwa umefanya vyema sana.
Tahamisha aende four bedroom.
Wow. Na si kama jirani tutaangalia cha kufanya hapo.
Yeah, lazima tusaidiane, na kama ako na mume wake hatuwezi mtoa kwa ndoa yake, tutamsaidia tu akiwa huko huko.
Hata analia posti yake ya mwisho anapiga mayowe. But ni mpweke. Raha ya mzazi ni kuwa na mtoto wake ndani. Sasa mtoto wake yuko jela, atapata raha wapi?
Imagine wewe Bosskhan uko na mandugu, uko na madada. Uko,
Anasema mtoto atoke jela.
Mr.
wacha nikwambie,
Mbongo unasema mara umeunmute. Oh.
nakwambia ndugu yangu, hata wewe uko hivi uko na mandugu na madada, alafu wote wamekutupa nje, you are alone. Si mamako ndio huyo ameenda, Babako hana cha kusema. Oh, si hata wewe pia unaweza changanyikiwa. Hata mimi ndio maana naamini si eti amechanganyikiwa ama sijui akili ni mbaya. Kama mtu mwenye ako na akili mbaya anaweza post TikTok.
Hawezi jiposti.
Ah, anaweza post yake, hapana. So me I believe she's very okay. Ni venye tu a lot of disappointments and ukiona watu wenye anyhow. Utakuwa tu sawa. God this time is the best. Atarejeshewa yale yote yenye amepitia. Unajua malipo ni hapa hapa duniani. Mbinguni tunaenda.
Allah mfanyie wepesi. Ya malipo ni hapa hapa. But anakaa ukimtazama vizuri Sameni anakaa na depression.
Mbinguni tunaenda tutamsaidia no matter what. Imagine uko na sister yako analia hivyo, alafu uko hapa wewe ni show off na kutuzi na kusema ai. Anyhow, mimi haki sioni kama naweza lala hata usiku wote.
Ikifikia mahali labda by the way,
Huyu si mama Banko, huyu ako na mtoto wake anaitwa Tony Mweti.
Yaani
Na huyu mtoto kwa jela for how long?
Sasa hivi amekaa Danka amekaa miaka ngapi?
3.
Ako na hivi miaka maybe 3, roughly 3.
Na anafaa kumaliza miaka ngapi?
So unajua hey, Bosskhan, nimeongea vitu mingi sana unless kama anko ataniruhusu niongee naye. Unajua niko kwa mikono yake kwa sasa.
Miaka ngapi?
Tuambie, tupe kionjo.
Tuambie tu miaka, tuambie miaka ngapi yako ndani?
Tony, I think ni miaka 3 kama sijakosea, ni miaka 3.
So mmeikaa na Tony, mlikaa na Tony
Na huyo mtoto yupo, huyo mtoto yupo Bosskhan. Ni matumaini yangu kuwa miaka ya shetani imeisha na muda wake umekoma, kana kwamba umeisha. Tony, mimi huyu mwenye nimekataliwa na mama yangu ni mimi mwenye, unajua huko kwetu kutairi mtoto kumfanyia tohara tunafanyanga kitamaduni. So kwa wenye wanaelewa ni mimi nilikuwa na huyo mtoto kwa inaitangwa aje?
kutairiwa.
Kutairiwa ni jadoni, ni mimi nilikuwa na huyo mtoto
Nimeshagundua kwani pia unachukiwa. Twende nalo.
na mzee mwingine hapo neiba wake. So tukamfanyia tohara, tukamtunza mpaka ikafika wakati wa kumtoa na akatoka vizuri. Baada ya hapo, unajua mtoto alimgombanisha sana kutoka utotoni mwake. So hakuwa sawa kimasomo, lakini ikasemekana atapelekwa polytechnic afanye kosa hata ya mikono. Sijui aliumbishwa aje hiyo polytechnic hakuenda na kuna hakufuatiliwa, hayo maneno hayakufuatiliwa tena. Ikafika mahali sasa mtoto akakuwa kazi yake ni kuwa tu anakaa hapo nyumbani anazurula, akiomba hiki apatiwi, akisema hivi asikizwi, anaitwa mwizi. Ikafika mahali akachoka na maisha, akaanza hata kuwa anatoka anaenda kujitafutia, wakati mwingine anarudi. Azina, unaelewa kujitafutia sasa kimwanaume. Kuna wakati mwingine unaweza toka uende kutafuta, alafu fomu ijipe, ukae huko ulale, urudi baadaye. So ikasemekana mtoto ni kichwa ngumu.
Wait, subiri kwanza.
Na
Kuna mtu ameandika kwamba eti anamwonaga Eastleigh, nimempandisha simi simsikii. Naona watu wanaanza kuandika Eastleigh. Kwani huyo mtu
Alikuanga anakaa Eastleigh.
Makena alikuwa anaishi huko Eastleigh.
Sasa kuna mtu ameandika kwamba anamuonaga Eastleigh kwa sasa.
Maybe amerudi Eastleigh sasa.
Nimejaribu kumvuruta aongee lakini sasa hajapanda.
Maybe sasa ako huko.
Watu wanasema ako Eastleigh.
Sasa Bosskhan nilikuwa shule, mimi nikarudi shule nikaendelea na masomo yangu.
Hiyo ndio itakuwa easy sasa kama yuko Kenya.
Lakini hebu tusikie sasa huyo hiyo time anafanya hizo alikuwa old.
Tony alikuwa miaka maybe I think sahii ako 15. Hiyo wakati alikuwa maybe 13 ama 14. Nafikiria alikuwa form 3 ama. Sasa mimi unajua nikaendelea na masomo yangu alafu nikaanza kukwepa unajua nilikuwa nimetengwa na hiyo familia mimi sasa nikikuja naenda side ya kwetu sitaki kujua. Side ya kwetu kuna remand. Kuna remand imejengwa huko kwetu. Wacha nisiseme ni wapi, lakini kuna remand. In Meru County I think kuna remand tatu, ni tatu ama hata nafikiria hata ni hiyo moja. Kuna remand North Imenti. Na hiyo remand iko zone za kwetu. Ukiwa remand kwenda kwetu ni unaweza kutumia ukitumia miguu hiyo safari itachukua hivi dakika 20 ama less 20 minutes. Wenye mnasema iko Nkubu, iko Nkubu, iko North Imenti.
Umetuambia tena, umesema utatuambia. Umeamua kutuambia maliko.
Iko North Imenti. Unajua nikisema North Imenti sasa
Wanakuchocha mpaka unasema maliko na umesema utuambii.
North Imenti ni kubwa.
Kuna mtu anasema kesho atamuongelesha, anamuonaga Eastleigh sana, but anapitia magumu magumu sana Eastleigh, atamleta kesho.
Wacha sitaki Danga ongee sana hapa ndio akuje kuchukiwa ama aseme ni mbaya.
Tayari ameshakuwa mbaya, washamfanya mbaya, hawezi kumpenda.
Wacha Wacha tu focus sahii, unajua sahii anafaa kufocus tu mambo yake, kwa sababu mimi sitaki tena hizo, unajua tena nikwambia mtu mwenye tunadili na yeye ni mtu mwenye hana roho. He can do anything because anaona huyu ndiye anamfanyia, huyu ndiye anamharibia. So I think the best thing we should do ni kusaidia hao, tukiwapata tu tutawasaidia. I'm very sure sahii unajua mambo inatembea haraka huku TikTok, so kuna mtu mwenye anamjua mahali.
Sasa huyu ambaye anamjua sasa alitakiwa angepanda hapa kwa sababu nimemtumia request, angepanda hapa akatueleza kitu ambacho labda anamjulia wapi, ile sehemu gani.
Tutamsaidia. Pengine mpandisha huyo anaweza tuambia mengi.
Ndo naomba aniandikie hapo chini, anaambia ni mimi then mpandishe, sababu nimemvuruta hakupanda. Jaribu kumvuta hajapanda. Atuambie ni Eastleigh sehemu gani? Okay, mtu anasema anamjua. Muturi Samuel, kuja tueleze unamjulia wapi huyo hapa.
BK.
Habari yako?
BK, habari zenu?
Karibu, karibu sana. Habari sio mbaya. Karibu sana.
Huyu mama namuonanga pale 12 Street Isili, pale kwa matunda, soko ya matunda iko hapo ya maembe. Namuonanga hapo kando mahali maembe inauzangwa kando ya soko kwa barabara, namuonanga hapo. Mwenye anajua 12 Street pale roundabout, ukiingia barabara ya kurudi na Jogoo Road, ako hapo.
Ni mbele ya Madina, mbele ya Madina Mall.
Bas, good, thank you. Thank you. Ako hapo. Ukienda hapo huwezi mkosa sana. Kwanza masaa ya around saa 11 hapo jioni. Namuonanga hapo kwa masoko ya maembe. Namuonanga hapo.
Sasa tusaidie kama inawezekana, kesho ukienda huko, so tuambie tunamtafuta.
Okay, wacha nitapita hapo saa around saa 11, saa 10, saa 11 nitakaa hapo karibu 1 hour, nitamtafuta, nitakuja hapa jioni, nitakwambia.
So huo muda ambao unamtafuta Gilo, si una namba, chukua namba, Samiri umeongea naye, labda uchukue namba yake.
Hebu napigia simu.
Sikuna ile namba yenu ya biashara Gilo, si umpatie hiyo, then Samuel akifika hapo aweze kukupigia, then mcommunicate.
Motuli na kia ndugu.
Yes?
Motuli na kiwono.
Muturi. Naitwa Samuel Muturi.
Mambo. Oh, mambo.
Poa.
Unaweza nipea namba yako?
Okay, sawa. Wacha nikuinbox ama nikikupea hapa live watu watanisumbua nayo sana.
Yeah.
Nitakusumbua nayo yani inbox hiyo namba.
Kliki hapa tu jina lake sasa hivi hapa hapa kabla hata mambo hajawa mengi. Kliki jina ya Samir itakuleta kwa inbox yake, mwandikie namba yako.
Ama tunaweza ya niandikie namba yako hapo sasa hivi nikuangalie. Muturi, wewe ni Mkisii?
Yes? Yeah?
Wewe ni Mkisii ama ni mtu gani?
Hapana, mimi ni mtu wa mlima.
Mlima wanaitonga Muturi pia kama Wakisii.
Yeah.
Modo wa nyumba.
Muda wa nyumba. Yeah.
Muturi, umeshaandika namba, sijaona ukiingia kikombe.
Wacha nimwandikie.
Gusa tu Samiri hapa jina lake, itafikiri na kuonyesha message, mwandikie hiyo namba usisahau ya. We? Haya mambo ni mazito kumbe, maskini. Kumbe tunamtafutia Tanzania, kumbe yuko zake Eastleigh. Maskini.
Babe, naona unatafutwa, hebu chukua hiyo simu, najua unarenga lakini chukua hiyo simu.
Anatafutwa.
Amechukua.
Oh.
Ala.
Maneno ni mengi.
Unaendaje?
Masaa ndio machache. Lakini mimi wacha nikwambie, mimi Pascal, mimi siwezi ogopa.
Maneno ni mengi.
Na siwezi kuwa mtu mwenye ati nafungia mabaya yaendelee kufanyika kwa sababu eti unaogopa ama sijui China itaharibika. Afadhali China iharibike na watu wasaidike.
That's true.
Unaona?
Hiyo ni ukweli.
Kwa sababu sasa tufiche, mficha uchi asai.
Azai.
So lazima sisi tusaidiane. Kama wewe ungekuwa unasaidia na ungefix hiyo mambo ungefix kitambo. So sikuja kutukasirikia sisi, yametukuta pia sisi huko.
Danko,
Yes.
Danko, hebu tumia Samiru hiyo namba nimekutumia, nimekuinbox hapo.
Ah, ni sawa, nitamtumia.
Okay, hiyo sasa
Umeiona? Oh, okay, sawa.
nimeipata.
Danko, fanya hivi. Gusa jina la Mutua hapo. Utafikiri na kuonyesha njia ya kwenda message. Ingia message, angalia hiyo namba kama unaiona.
Naam.
Namba kama umeiona. Na mfollow, hata mfollow kwa sasa kabisa.
Yeah.
Hata mimi namfollow ndio kesho nikipotelea naweza mpata rahisi.
Mutua tena asante sana, barikiwa sana ise.
Okay, asante sana.
Ah, namba iko, namba iko.
Basi.
Okay.
Umeiona? Okay, hiyo ndio namba yangu.
Sasa wewe ukifika hapo Danka mtumie ya wife hiyo ya business ya 48. Akifika huko sasa kesho apige tu simu.
Sawa.
Okay. Sawa sawa.
Tutaipokea live.
Boskani, maneno ni mengi. Hebu turuhusu tu clarify, ni clarify kitu. Hakuni ruhusu ni clarify.
Sema ikutoke.
Juu watu unajua hapa watu watatry to act smart. Sasa hiyo nimekuambia kuna remand huko. Sasa huko remand tunafanyanga actually vijana huko ndio huwa wanapewa kazi. Pia mimi nilikuwa naenda kazi huko. Nikaenda kazi siku, kuna shamba kubwa sana hiyo remand. Nikaenda kazi siku moja huko and I was convinced kuona mtu familiar. Nikaona yule ni kazini yangu. Tony sikumuita juu walikuwa on security. Nikanyamaza nikatoka. Siku nyingine nikapita hapo kwa gate nikauliza soja, kuna mtoto wako ndani anaitwa Tony Mwiti. Soja akaniambia mtoto wako wapi? Mtoto wako huku. Unasikia? Mimi nasiogopi nikisema hivi. Nikapigia sister in law. Nikamtest. I have that screenshot, Boskani. Nikamwambia huko kuna remand na ni kama Tony ameletwa wapi? Ameletwa huku. Pia yeye alishangaa Tony ako wapi? Hakuwa anajua mahali Tony yako. Unanipata? Akaniuliza eti, akaniambia tutapangana nikuje tufanye nini? Nikuje tumtafute. Aya, within a short period of 3 days akanipigia, akaniambia ni kama kulikuwa na mkutano official sama ya huko Meru Town. Sasa si unajua hii squad kuna squad entertainment. Akaniambia wale watu waliattend hiyo mkutano waliona Tony
Akiimba huko.
akiimba huko, unaona? So Tony akaonekana mara ya pili, mara ya pili. After hapo kuenda nikasikia Tony alitoka. Kufanya uchunguzi wangu nikaambiwa Tony alienda Shimo la Tewa. Hiyo ndio maneno, hiyo ndio information ya kwanza nilipata.
Ulipata.
Ya pili nikaambiwa ako Shimo la Tewa anafanya course.
Kosi ala.
Unaona?
Ala.
Anafanya course. Sasa najua watu watakuja hapa kusema Tony ako shule, Tony ako course, Tony anafanya, Tony amenini, lakini ako sasa unless niambiwe kama Shimo la Tewa kuna courses, maybe I don't know.
Ni venye alikuwa mdogo so lazima angeenda, unajua achukuliwe huko. Anyway,
Emily ni nani? Nasikia pandisha Emily, Emily.
pandisha Emily hiyo. Emily ni kama ni rafiki ya huyo ya Makena.
Sijamwona kwa guest. Nimejaribu kumtafuta simuoni Emily.
Emily ni nani guys? Mtuambie ni nani?
Moderator, ukimwona mtu anaitwa Emily ni mvurute, mimi simuoni.
Najua Boskani, ambia watu vizuri. Najua bibi yangu ataenda kupigwa vita aseme yeye ndiye ameleta Makena huku. Ambia watu vizuri ulituana wapi na Makena, kwa sababu mimi sitaki bibi yangu apigwe.
Hapana, havihusiani kabisa. Kwanza nyinyi wenyewe mlikuwa hamko hapa. Mimi ndo nimeleta kwa sababu nimetagiwa sana, hata ukiangalia posti za huyo sister nimetagiwa sana jina langu, ikawa ni rahisi kufika huko. Emily, karibu.
Boscan,
Ndio.
Asante sana Boskani, mkoaje?
nimeongea.
Ngoja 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 kidogo Emily. Gilo unasema?
Pila amenipigia
Okay.
akaniambia aliongea na Makena, saa hii ako sawa, anamsaidia,
Okay.
ako sawa.
Na mimi niseme hivi, I repart park until tukutane na Makena tuambie ako sawa. I won't take anybody's word because nimesikia hiyo story before. Na video yenye umeona hapo si amepost juzi ya Kiria. Mtu ako sawa anaweza post video ya Kiria.
Wanajiuliza. Emily, ulikuwa unasemaje kwanza tu before tuendelee na umtanange?
Nawaambia ile area nakuanga pale Eastleigh tunakuanga na Makena sana sana. So nitawaletea yeye. Saa zingine Makena huwa analewa, anakaa akilia bure. So nitawaletea tu yeye kesho.
Walai bilai.
I swear. Huko Bandi Street na huko Muyuyu Street tunakuanga na Makena daily.
Thank you, Emily. Thank you, Emily.
Sasa mbona huku unatuambia alikuwa anaendelea vizuri anasaidiwa na
Si nimekuambia hapo hapo amni hapo.
Ala.
Sasa wewe Emily, kulingana na venye unamuona amesaidiwa, ako vizuri, anaendelea vizuri?
Makena hajasaidiwa. Hiyo street yetu inakuanga na Wameru wengi, wengi anakuanga kwa hiyo area. So anajulikana.
Si ndio maana mimi nakwambia Bosca, ndio maana Bosca mimi nakwambia hizi story nimesikia before, I've heard it before. Hmm? Usilete Makena huku, nimesikia hizo nimesikia hizo story before it.
Makena amekaa hiyo street sana, hajawahi hama hiyo street.
Usilete Makena huku, Makena amesaidika, nimemsaidia, ako sawa. Usimlete hapa. Mimi sitaki hizo mambo tena ya kufunika vitu. Kama umemsaidia
Au labda Filo amemsaidia lakini pia haeleweki.
Ah, okay, basi tumkuta hapa sasa tumuone venye hela yake. Kuna mtu wenye hela yake kwa hii dunia. Eh? Eh, inafuata venye unamsaidia. Sasa kama mimi ni mlevi unipee pesa nitaenda nikunywe pombe nayo. Hmm? Hiyo siku nisaidia hizo.
Emily, wewe unafanya kazi unamuonaga mnakuwa wote wawili, kesho utamleta?
Kesho nitawaletea yeye. Kuna ndugu anafanyanga kazi hapo, so wanakuanga hiyo area sana sana, wanakuanga wengi na marafiki wake.
Maskini.
Makena ni yule mtu akikunywa pombe, yani anakaanga tu kwa barabara, anaketi analia.
Ni depression.
Good, thank you.
Yeah, ako hivyo.
Anakaanga hivyo, sio uongo.
Hii ni contagion double check game.
Sasa ndio mtu mnaambiwa amesaidiwa, amesaidiwa wapi? Kusaidiwa gani hiyo? Kusaidiwa mtu mwenye ako mtu mwenye ako na masisters wenye wako US, ako na giro hapa mwenye anajulikana TikTok mzima.
Nitawaletea tu yeye kesho.
Thank you.
Hmm? Hiyo si kusaidiwa, that's no, hiyo si kusaidiwa. Kusaidia family members is ati hey, kusaidiwa gani hiyo?
We?
I disagree to agree with you.
Emily anisaidie namba yake. Emily, nitumie namba yako.
Ndio itakuwa rahisi pia.
Inbox.
Yeah.
Account yangu ni private, nitumie.
Sawa.
Mtumie sasa hivi, yeah, good. Haya mambo ni mazito kumbe.
Unajua watu wanapenda kuficha ukweli isijulikane kwa sababu ita wataonekana pia wao ni wabaya, lakini mimi siogopi mtu. Mimi nitasema tu ukweli, na kama ukweli ndio itanimaliza nimalize kwa ukweli, lakini mimi siendi mahali.
Alafu Emily kidogo kidogo. Emily, uko na namba ya Makena?
Ngoja arudi, ameenda kukuandikia.
Wacha kuandikia na.
Imeingia, mwambie imeingia.
Hajarudi naona.
Ndio nakwambia Makena akosekanangi hiyo area. Hata ukienda, ningekuwa tu na namba ya mtu mmoja naweza pigia sahi nimuulize Makena ako hapo, wanaweza niambia hako.
Wewe una namba yake?
So Makena kupatikana ni rahisi. Sinanga namba yake, ni ile tu mko na ubeshte na mtu lakini unanga namba yake.
Sawa, utamleta tu, I'm very sure. Najua watamtafuta sasa hivi.
Tawaletea yeye kesho.
Najua watamtafuta kwa udi na uvumba usiku wa leo, lakini sisi tunaaminia Mungu.
Mungu ni mwema.
Tunaaminia Mungu.
Boskani, ongelea usalama wetu.
Mko sawa. Mungu alikulinda.
Don't worry,
Wewe
usiogope, usiogope, hakuna.
BK,
Aki Boscan, mi nimeleta haki Mungu mmoja mtu hapa TikTok. Sijaleta. Biba aliniambia
Hapana.
BK,
ninyamaze nisiongelelee mtu.
Najua huyu anapigwa vita sahihi huku anaambiwa yeye ndiye ameleta.
No. Angalia, angalia kwa hii video hii hapa. Hii ndio imenileta kumjua huyu mtu. Si huyu hapa majirani wananitag. Let me show you.
Vita ni mingi lakini
Mpaka na Mali Safi anatagiwa mara kibao. Mali Safi huyu anatagiwa.
Kuponea tumepona. Tulikuwa tutoke wazimu.
Danga mute. Bro. Yeah. Mute. Mute. Hey, wewe.
Ana mute basta.
Mute wewe. Hapa wewe. We need to live another, to see another day. Mchana mambo mingi.
Kuna mtu anatafuta WhatsApp na namba. Eh? Sasa mimi nikuulize kitu.
Niulize.
Hauogopi kufunguliwa chai baadaye? Binadamu unajua wana wema.
Mimi sasa chai gani sasa unaweza nifungulia mimi? You can't assume the same.
How come? Sio kwa ubaya. Unachukuaje watu unapeleka nyumbani kwako na ni watu ambao anytime ni vigeugeu?
Unajua mimi lawyer wangu amenipigia simu akaniambia ako home. Kaniambia anapitia. Nikamwambia kama uko home unaweza pitia usalimie wife.
Fili yuko hapa anaandika "My sister is fine." Huyu hapa anaandika, huyu hapa.
Mpandishe tuambie venye ako sawa na tuunganishe na yeye, tuongee na yeye. Hatuna shida sisi. As long as she's okay, she's okay.
Fili apandaga, anapandaga akiwa peke.
Si apande. Atapanda leo. Because nimemsikia akisema hivyo, it's not the first time nimemsikia akisema she's fine. But I'm not convinced that she's okay. So I have to disagree to agree with her. With a lot of
But even the appearance, she looked like
No, like there's no way unaweza niambia mtu ako sawa na amepost video kama hiyo jana. So as much as I respect a lot Philo and she's my sister-in-law, kama hii ndio itafanya nichukie, basi anichukie, kwa sababu mimi I will say the truth.
Na Philo na akili, Philo ako sawa.
Mimi Yeah, no, I will not I will not be on that side ya kusema that she's okay when we can clearly see that she's not okay.
Ah, baby
So unajua mficha uchi ya sasa venye tumesema sasa, wacha tujidunge shindano tukue sawa. When we take care of each other as a family, we become stronger. No. Say Danga kwa hapa is getting strong. Hopefully wengine pia they will get stronger. As we grow as a family tutakuwa stronger. Then huyo mwenye anatupiga vita pia yeye atakuja kujua kuwa hawa wamefunguka macho, they don't have to depend on me, they can depend on themselves. So hii si vita ya kusema my sister is fine. Like we can talk about my sister is fine, my sister is fine, is fine, is fine, is fine until tumuona kama ako sawa. Sasa sisi hatujamleta kwa PK Philo, hatujamleta kwa PK,
Na wenyewe mmenikuta ndo naongelea hiyo story sababu wamenitagi watu wengi.
ameletwa huko. So sasa like we just have to make sure she's okay. I understand how you feel, but you don't have to defend yourself or do anything. Just kama wewe unaamini ako sawa, basi we will find out the truth that ako sawa. Atakuja hapa tuambie mimi niko sawa, don't worry about me, and we will be happy. That will be a happy ending. Yeah, that will be a happy ending because at the end of the day, all of us here we want her to be okay. Hatutaki akuwe vibaya. So don't feel bad about that. We are all looking out for the same person. So tukipata ako sawa, kongole kwako, tukupigia makofi, tukumwambia you are a good sister. You are taking care of your sister.
Guys, Emily akirudi mumpandishe tafadhali kama mnamuona. Emily BK Mosiria ahusishwe.
Ama si huwa nafikiri ni rafiki yako, mwambie akupee namba ya nani, si yako sawa.
Mi Fili na
Rafiki yako mwambie akupee namba basi, akupee namba ya nani, tumalize hii story mapema badala ya kungojea. Na ako na namba yangu, anaweza tumia namba yake pia. Mimi ako na namba yangu, anaweza nitumia namba pia. Ama anaweza tumia sister yake namba kama ako sawa.
Yeah. Mi nimestuka. Mi nilivyoona tagi ni nyingi, tagi ni nyingi. Ngoja nikachunguze kuna nini.
Mambo ni mingi.
But ukiangalia watu wawili hawajuani, nani Samuel na Emily wameongea story zinafanana.
Naongea story moja sasa, mtu atakuwa anako sawa aje na watu
Yeah.
Eh, ni kweli hiyo nayo sikatai.
wametembea wenye wanakuwa
We nani? Wacha kutukana nani Fili hapa eti peana namba guo. Let me block you.
Hakuna kutusiana guys.
Ngoja ni kublock. Usimtukane Fili hapa. Fili anaga maneno. Ulikuwa unasemaje, Gilo?
Ni kweli hiyo nayo si uongo.
Fira anasema sistaka kuna condition anakunywa madawa. Sasa anakunywa madawa akiwa kwa barabara. Mtu mwenye ni mgonjwa si anafaa kukunywa madawa akiwa in a good environment.
Akiwa nyumbani kwenye good condition, mumtoe barabarani ya.
Mahali anapenda, anapenda. So Phil, instead of typing here on TikTok, you should look for me and we find a way we can bring her to a safe environment. Akikunywa madawa akunywe madawa akiwa na babako ita home nyumbani, ama akunywe madawa akiwa na sister yako Kisii, ama akuwe madawa akiwa na mahali umemweka is safe. Hawezi kunywa madawa akiwa kwa barabara akikunywa pombe. Huwezi mtu hata mimi nikilewanga, hata ni kama kuna madawa nafaa kukunywa sikunywi. Nitakunywa aje na umelewa? Ukumbuki madawa. So Phil, instead of getting emotional and typing a lot, you can talk to your sister Giro, you can talk to me. Mimi nakuheshimu sana. Let's find a solution, because about typing here on TikTok is not going to solve anything. You're just being emotional and you are being rational. Just find, because she's not okay and you are trying to bring a perception that she's okay, but I know she's not okay. If she was okay, we could not be here. Mpandishe Phil, akisema finger heart anamaanisha anafaa kupandishwa. Pandishe.
Okay,
Atuambie. Acha ni mute Bosca niongee.
Huyu ni Philo nayemjua kweli, mimi nawafananishaga. Huyu sio yule ambaye namjua mimi. Basi mafilo ni wawili, rafiki yangu sio huyu. Basi huyu ni kwa simtambui vizuri. Anyway, karibu.
Asante Boscan.
Karibu sana.
Haha. Sasa mimi sikutaka kuingilia vita ya Kiki au ya Gilo.
Sawa.
Kila mtu okay, kwa siblings huwezi kosa watu ambao wana differences zao.
That's true.
And that is up to them.
Yeah.
Nimeingia kwa sababu ya my sister Makena. First of all, wamesema uongo mambo ya Makena na mambo ya mtoto wake. Mtoto wake mimi na Kiki ndio tumemsupport hata akiwa shule. Lastly mimi ndio nilikuwa wa mwisho kumsupport. Alikuwa boarding school. Akatoka shule, akatoroka, akaenda alikuwa anaishi na chokora Nairobi. Hakuna kitu ambacho alikuwa anakosa nyumbani. Kwa hiyo akarudi yeye mwenyewe kwa sababu tulimtafuta Nairobi mzima tukamkosa. Akarudi yeye mwenyewe. Wale ambao wanasema ni Kiki si Kiki. Subiri. Sijui nitaikaje video.
Ngoja nikutumie. Guys, sio Kiki. Hii sauti ni nzuri bwana. Au sikii sauti smooth kuliko ya Kiki. Kiki ni kama anapigana vita na Baghdad ya Amerika. Hii sauti si Kiki. Hamjui kutofautisha. Udaku nishafundisha umbea lakini hamjui kufuatilia.
Okay.
Si huyu hapa mwana, tunamuona ni tofauti.
Aya, huyu si Kiki.
Yeah.
Kwa hiyo akarudi nyumbani akasema yeye kwamba anataka atairiwe. Alikuwa amefikisha umri wa kutairi. Mimi nikasimamia tukiwa na Kiki, akatairiwa. Alipomaliza, alipotoka kwenye sijui inaitwaje na Kiswahili, hiyo nyumba ya kutairi hiyo, akasema kwamba anataka kwenda polytechnic. Tukamtayarisha na mpaka na shule tukatafuta, lakini wakati wa kwenda hakakataa kwenda. Akaanza, ni mtoto ambaye alikuwa akichukua vitu za majirani huko nje, anaenda anakunywa bangi na miraa. Gilo aseme kama anadanganya, sidanganya. Na mimi sipendi watu ambao wanadanganya. Kama vita ilikuwa watu wawili, wawache kuingilia dadangu ambaye ni Makena na mtoto wake. Kwa hiyo huyo mtoto tungemsaidiaje kama familia na ni mtoto mdogo.
Okay, nikujibu. Anyway, Gilo na Samiri na Duncan si ambao wameleta historia hapa. Hapana. Ukiangalia hii ni akaunti ambayo inaitwa User Lucy Makena. Nimetagiwa sana na kina watu wengi wakina Malisafi, wakina Mwiti wametagiwa sana. Analia. Analia, anahitaji msaada, anapitia magumu. So mkisema kwamba mnamsaidia,
So mimi niko na maswali mbili kwa my sister in law Phil.
Ngoja nimalize Samiri, ngoja nimalize.
Okay. Maliza.
So mimi kama msa meza ya chai lazima nikimbilie mwananchi, nikimbilie mimi ni kipenzi cha warembo na huyu ni mrembo kabisa, lazima niende nikajua napitia mambo gani. Kufika hapo ndo nashangaa, nauliza watu huyu ni nani? Comment section unasema huyu ni ndugu yake kina Kiki. Kumbe Gilo alikuwa comment section akasema what? This is my sister. Akashtuka hata mwenyewe nimempatapetaje hapa. So hazihusiani na vita za Kiki na Gilo, hapana.
Hawajaleta hiyo habari. So, na watu ambao wanamjua huyo wanamjua Lucy wamesema kwamba anapatikana Eastleigh na anapitia magumu, hakuna msaada wowote.
Haya.
Ni watu ambao wamezungumzia.
Aya, sasa nitakujibu mambo ya my sister Lucy. Amekuwa akisaidiwa na sisi kama familia tumekuwa tukimsaidia, mimi especially mimi na Kiki. Kuna wakati ambapo alikuwa anatoka wazimu, ni ukweli alikuwa anaishi Mathare, anazivua nguo mpaka anatembea uchi. Kwa hiyo kama hajakuwa akisaidiwa, ni kina nani wamekuwa akimpeleka Mathare? Ni sisi watu wa familia. Nikisema sisi ni wale ambao wana uwezo kwenye familia wa kumpeleka hospitali. Unanisikia Boscan? Kwa hiyo Makena, my sister ana condition na condition yake ana ADHD. Mimi nimekuwa nikiongea naye, hata jana nimeongea naye, ameniambia hasikii vizuri. Saa zingine namnunulia dawa, saa zingine Kiki anamnunulia dawa in terms. Kwa hiyo mimi ukisikia nikitaja Kiki au nikitaja mtu mwingine, si eti na support kwamba eti ni hiyo fight wana fight na Gilo.
Okay.
Unanisikia Boscan?
Okay.
Hiyo ni differences zao, wanafaa waweke kando, lakini kama TikTok mnafaa mjue dadangu hako sawa na ana mental illness na si haijasababishwa na mtoto wake kwenda kwenye jela. Anajua mtoto wake ako kwenye jela na si eti dadangu alikuwa na uwezo wa kumsomesha au kumtake care of. Unanisikia?
Yeah, endelea nakusikia.
Kwa hiyo sistangu ako very sensitive na hiyo kulia analialia, hiyo kulia analialia ni ya kawaida. Hata nyumbani alikuwa akilia hivyo.
So, si utusaidie tu kama inawezekana ukatupatia namba tujue kwamba labda anaendelea vipi, labda kwa sababu mashemeji zako ndo wanataka hiyo namba, ambao ni Gilo dada yake na Samiri pia.
Kwa hiyo Sasa kama Gilo alikuwa Tanzania, kama wanamjali sana, kwa nini hawangeenda kumsalimia?
Amesema kwamba walimtafuta mwanzo mwisho wa kumpata.
Walimsalimia.
Gilo amesema hapa.
Haya, ni sawa, nitawapea namba, lakini Makena yuko sawa na ni mtu ambaye ako very sensitive Boscan. Hata ukimwona akilia huko, alikuwa ndio akikunywa pombe kitambo, lakini it's been 6 months I've been talking with my sister and she's okay.
Sasa hii ako wapi?
Aliacha kunywa pombe.
Ako Nairobi ama ako Tanzania?
Yuko Nairobi au uko Tanzania?
Saa hizi yuko Tanzania.
Ah, ah.
Na nikisikia watu wakisema my sister hajasaidiwa, my sister akitoka Meru nilimwekea biashara. Unanisikia Boscan? Akafunga biashara akaamua aende akae na bwanake Nairobi. Akafika Nairobi, nikawawekea biashara nyingine, wakafunga, wakaamua waende wapi? Tanzania kwa kina bwana. Bwanake anaitwa John.
Sasa taarifa zinasema kwamba hayuko Tanzania, yuko zake Eastleigh, yuko Nairobi.
Wapumbavu sana hawa ambao wanasema sistangu yuko Eastleigh. Mimi nimekuwa nikiongea na sistangu. Nimejaribu kumpigia simu sasa hivi haingii. Unanisikia? Na siwezi nikapeana namba eti nipeane kwenye TikTok sistangu aende akanini. Ninaweza nikampa Gilo aongee naye asubuhi.
Please do.
Na asubuhi anaenda hospitali.
Please do.
Alinipigia simu jana akaniambia kwamba in fact hajakuwa akifeel vizuri but amekuwa na shinda ya tumbo akitapika akikula. Kwa hiyo nikamtumia hela, Kiki nilimtumia hela za hospitali wakaenda mpaka na mother-in-law wake alimsaidia kumpeleka hospitali, lakini kusema eti tumeachilia Makena eti yako kwenye shida, yeye mwenyewe ndiye alidecide kwenda kukaa na bwanake na hatuwezi tukamtoa kwa bwanake.
Okay.
You don't do that. Lakini kama ni kumsaidia akiwa kwa bwanake, tutamsaidia akiwa kwa bwanake.
Basi na tukigundua kwa sababu wamepanda watu wawili ambao hata leo wamemuona kwa Eastleigh na wewe unatuambia kwa Tanzania.
Mimi Boscan, kulingana na akili yenye nimepewa na vitu yenye what I know, whoever arranges us to prove. Sasa kama amesema amemtumia pesa juzi, atuonyeshe penye alimtumia pesa na anaenda hospitali gani, ndio tujue kesho tufuatilie to make sure kama ameenda hospitali ametibiwa, kwa sababu hii si mambo, it's not even something that we should even be debating. Kusema mtu ako sawa, it doesn't solve anything, kwa sababu watu wengine wanasema hayuko sawa na video zenye anapost online tunaona haziko sawa. So yeye
And how come tu
Nimesema Makena ni mtu
atuonyeshe anaenda.
Niko na swali.
ambaye ni sensitive.
Ah, we Danga, heshimu anti yako, usiwahi
Danko usiingilie.
Nimesema Ni mtu ambaye ni sensitive, hata kulia kwake ni kawaida. She has depression, she has ADHD, she has mental.
Okay. Oh.
Oh my God, I don't know how to explain this, Boscan. Right now,
Okay, mimi nakuelewa.
I don't know. I don't know how to explain this. Makena ako sawa, na ingekuwa hayuko sawa hata huko Tanzania angekuwa ameshatoka wazimu, kwa sababu asipokunywa dawa zake ni mtu ambaye anatoka wazimu.
Okay. Okay, utatusaidia namba umpatie Gilo kama inawezekana hata sasa hivi, yani click tu hapo mtumie hiyo namba itakuwa poa. Na nikuulize kabla hujashuka, habari za udaku tu hapa na pale. Huyu Duncan ni mtoto wa kike au si mtoto wake?
Mimi hufai kuniuliza hilo swali. Mimi nimeingia hapa kwa sababu ya Makena.
Wewe Ni habari za hapa na pale.
Yeah, wacha nikwambie.
Nimeingia hapa kwa sababu ya Makena, nimesema nimeingia hapa kwa sababu ya Makena na mtoto wa Makena.
Wacha nikwambie Pascal, wacha nikwambie. Wacha nikwambie, Viri, she gets so emotional and she's already here looking one-sided.
Yeah.
Kama angekuwa ni wa ukweli angesema kabisa anajua Danga ni mtoto wake, kwa sababu hata kuna picha zenye Danga amepiga na yeye si anajua ni mtoto wa KIKI. If you are here talking the truth, my sister-in-law, speak the truth. Otherwise, don't speak. Saidia Makena huko chini ya tent. Don't come here and speak things if you are not willing to speak the truth.
Listen, okay, Boscan, it's not that I am that emotional, but because
Then why, you know, even why can't you answer straight the question? Danga ni mtoto wa kike ama kike?
and why should I answer it? Am I his mother?
Okay, okay, then we can't believe then we can't believe anything that comes out of you because ah,
No. Akikuja TikTok, alikuwa na watu wa familia. Naomba unisikize Samir. Ako na watu wa familia. Boscan,
hao watu wa familia ndio wanasema wamemsaidia, wamemsaidia, wamemsaidia. Si alikuwa hapa anateseka, alikuwa analisha ng'ombe. Mbona hamkumsaidia nyinyi watu wa familia mnamjua? Mbona hamkumsaidia akilisha ng'ombe huko kama mnamjua?
By the way, unajua Philo sio kwa ubaya, tunazungumza tu na hakuna matusi.
Ah, yeah, I'm frustrated with this. Like you mnasema familia, familia, familia and like why?
Okay, wait.
Mbona kama ulikuwa unajua ni mtoto wa familia, mbona hukumsaidia? You are very well capable kumsaidia. Ungemsaidia. Ni mtoto wa familia, si lazima akuwe ni mtoto wako, mtoto wa sister yako ni wa sister yako. We cannot come here and
sasa kwa sababu ni mtoto wa sistangu. Huyo mtoto mwenyewe amekuja amewadanganya hapa.
we can't. Oh, God.
Eh?
Amekuja amewadanganya hapa. Si anasema ni mtoto wa familia. Awaambie kwamba hata ana msichana nyumbani, ana mtoto mdogo. Kwa nini asiseme hivyo kwenye TikTok?
Eh?
Kwa nini?
Mi nitaongea.
No.
By the way, babe, mi sitanyamaza na nataka tu ninyamaze kwa sababu na respect.
Kwa nini?
Kuna kitu sitaki niongee hapa.
Sasa mtoto anataka kusaidiwa lakini hata ana mtoto mdogo.
Philo, I respect you. I respect you, ungejiingiza kwa hizi vitu. Unaona wengine
Sijingizi, nimesema nimekuja kwa sababu ya Makena. Na kama
Ah, God.
sema ukweli ukiogopa Mungu, na kama si ukweli usiwahi zaa.
sikiza, sikiza, naomba unisikize.
Sema ukweli, mtoto huyu ni wa kike ama si wa kike?
Sasa nikisema si wa kike ama nikisema ni wa kike inanisaidiaje?
Sema ukweli.
Hainisaidii kwa sababu mahali imefika.
Okay, ikusaidii wewe, lakini mbona useme ukweli? Hata si lazima ikusaidie wewe. Si itaweza msaidia yeye.
Mimi hainisaidii na chochote, lakini Boscan,
Okay, then you can leave alone this story. Why are you even coming here to comment about things that you are not willing to say the truth about? You are a liar. All you can do is lie.
oh, I'm not a liar. And listen, Boscan,
Then why can't you say the truth? Just say the truth. Ni wake. Tunaweza sema si wake basi.
mimi sijakuja kwa sababu ya Kimathi or anybody else, nimekuja kwa sababu ya Makena.
Kumbe watu najua jina yake ni Kimathi, lakini huwezi sema ni yeye ni wa kike.
Unanisikia Boscan? Hiyo ni shauri yenu na KIKI tafadhali. Hiyo ni shauri yenu na KIKI na mtoto sijui wa nani na nani. Lakini nimesema nimekuja kwa sababu ya Makena. Na mkisikia kwamba watu wengine pia wa familia wanateseka huko nyumbani, kama mna uwezo sana, eti Makena anateseka, eti brother yake anateseka, eti watoto wake wanateseka, eti watu wa familia hawasaidii. Nitatoa mikono yangu, yule ambaye anasikia kama ameingia kwenye hii familia ataweza kusaidia familia mzima, ataisaidia.
Now I'm gonna, mimi, I will do everything I need to do. I will do it. You think I am afraid? I took care of my dad. I will take care of your dad too if you don't want to. Sasa unaweza niambia nini? There's nothing you can tell me. That's my dad too. I will take care of him. Now mikono mmenao already. KIKI KIKI amekuwa Kenya for the last how many months?
Well, then go ahead.
Ameenda kusalimia hata babake home. Achaenda? You can do the same thing. I don't want to come here and street babysit you. Baby girl, if you want to me to start talking about your business, I will talk about it. Don't try me. Usikuja hapa usikuje kusema ujinga hapa.
That's fine. You can go ahead and talk about my business. I don't care, Samir.
If you can't stand by the truth, then go fuck off. Leave us alone. Let's people who care about helping other people, let help. Usikuja hapa kutuambia ujinga. Like we are here talking about a serious issue.
Na
Your sister.
Who is mentally sick because of you guys mmempelekesha. Kila siku wewe, every time tuna mention Makena unasema, "Ah, wachana na Makena, nimemsaidia." Umemsaidia leo amekuja kwa Bosskhan, nimemkata kwa Bosskhan. Najua aliniambia hivyo last time Bosskhan when I was looking for the sister, yeye ndiye aliambia sister yake, "Msiwahi taja Makena kwa TikTok, nimemsaidia ako sawa." So nikaambia sister yake tuachane na hiyo story. Nikaacha kutafuta Makena because I know he was well taken off. Leo amejipata hapa kwa Bosskhan. Nao nimekuja hapa kwa Bosskhan kuulizia, mtu mwenye alikuwa amesaidika anaweza pata tena amejipata aje kwa Bosskhan? Nimeshinda Bosskhan amemtoa wapi? Sasa mimi nimefanya makosa gani? Kama ulikuwa umemsaidia tungempata hapa kwa Bosskhan. People are sending, sending.
Samir, hujafanya makosa yoyote, nisikize.
So,
Hujafanya makosa yoyote.
No, Vira, I respected you a lot.
Hujafanya makosa yoyote, lakini Makena ako sawa.
I respected you a lot. For you to come here and lie, not even trying to say the truth, you can't even say the basic truth. Like you are an adult, you are an adult. You know that that kid is for you know, mtoto wa Kiki. You can't even say that. So how do you want us to trust you with everything else you are going to say if you can't tell us the basic thing that you know? Sasa Kiki atakuja kupiga risasi ukisema Duncan mtoto wake. Atakupiga risasi.
Mimi siogopi mtu yeyote na siko kwa side yoyote ya mtu yoyote.
So then why are you beating beyond the Yeah. Okay. Say the truth and the truth will set you free. We move on. And I respect you. Now, if you continue to insist unasaidia sister yako, sisi we can do the best we can. If you know for sure you are going to take care of whatever. I cannot see it mimi niko na pesa mingi kukuliko wewe. You are American na mimi niko America. The same way you can help your sister, I have my brothers I can help. But we are not here, si eti tuko hapa kupishana. We are just trying to help each other and move on. And we are hatuko hapa kuaibisha mtu. That's why I've always said specifically, tusiongee mambo na Kiki, because this is not about Kiki anymore. This is about other things. Na hii mambo imetukuta hapa wote. We have come to calm down the situation. Mimi nilikuwa kazini, my wife amekuja akiniambia eti Makena amepatikana. Nashindwa, mimi nikamwambia Makena si nani alisema anamshughulikia. Hiyo story iliisha ama ni nini? Eti hapana, analia TikTok. Nikatoka kazini nimekuja hapa nimeingia Bosskhan amenipandisha ameniambia mfenye kunaenda. Nimesema Makena mimi nimemtafuta sijamuona. Hata sijakutaja ni kwa sababu out of respect nimesema sitaki kusema Makena nani alikuwa anamsaidia, nikasema tu wacha tujue how this story is going. Now where are we getting to this situation where sasa tunaanza kuambiana sijui what, like it's not okay, no. And I've not come to, like, I'm not a messiah or I've come to take care of anything. I'm just trying to get to the truth because baby, that can be my brother, that can be your sister. Like let's just be reasonable people. Hakuna haja ya mambo mingi guys. Like it's not even something to, it's not even what the politics. Kama unamsaidia ni sawa, we respect you. Na hata nikiachana na hiyo story, wengine wataenda kufuatilia, Marisavi atafuatilia, mwingine atafuatilia, tutapata ukweli unamsaidia na ako wapi. Watampata tu, hii ni TikTok. Atapatikana.
Sikiza, sikiza Samir, point yangu mimi siingilii mambo ya Kiki ama ya watoto ama ya nini.
Yes.
Mambo yenye nimeingilia ni ya Makena because najua situation yake na ni mtu ako very sensitive.
Unajua Filo, ungekuja useme yeye Makena namsaidianga, kama mnataka kumuona naweza mpigia muone, tuongea na yeye.
Na si nimesema nitampigia asubuhi. Nimempigia sahii simu haingii na niliongea naye jana usiku.
Na kama ukweli na kama ukweli anateseka huko, anakunywa pombe, anafunga biashara, tunafaa tuone tutamsaidia aje ndio aache hiyo mambo.
Pengine wewe imekushinda, umemsaidia ya kutosha, imemshinda. Unajua mtoto ni wa kijiji. Some things they need more hands together to help.
Moderator, leteni Emily kama mnamuona tafadhali. Kwa sababu I'm sorry Philip.
Emily amesema amempata.
Yes, na hapo Philip unatuambia iko Tanzania na sisi tunakuambia iko Kenya.
Amesema kesho atawaletea yeye. Amenitest, ashampata.
Tuletee sahihi, mbona tuletee kesho?
Mtafuteni hapo chini.
Huyu hapa amepanda.
Naam.
Network yake iko chini sana. Okay, imekuwa sawa. Emily, karibu.
Asanti. Mwenye nimewaambia acha nimpigie niambie kama Makena ako area. Ameniambia alienda na wenzake, kuna penye wanaendanga kulewa, so siwezi fika huko. Mi nakuanga huku section 3 na penye nalala huko kwa kazi ni Sili huko Nur Plaza na huko Muyuyu Street. Sasa hiyo street ndio wanakuanga, so kesho lazima tu atakuwa.
Wewe umeona mwisho lini?
Hii wiki tu.
Na mbona
Makena anakuanga hiyo area. Na Makena si Makena analianga bure kama hajalewa. Makena kama amelewa ni kulia tu.
Mbona Fili anatuambia yuko Tanzania?
Mimi sipingani na hiyo, wewe ngoja kesho saa 8 hivi saa 7 nitawaletea Makena.
Fili toka kikombe.
Hmm?
Namwambia Fili atoke kikombe. Amepigiwa simu baada ya Fili, umesikia wewe umetuambia ndugu yako yuko Tanzania na huu ni rafiki yake, ni rafiki yako, ni rafiki ya sister yako ambaye hata umeona juzi kati tu anakuambia yuko Isili, na si yeye peke yake, amepanda mwanaume mwingine pia ambaye anamjua na ameongea the same.
Jamani. Aya, nitakuwa hapa kama Makena atakuwa Isili, lakini Makena yuko Tanzania. Juzi alikuwa kwa bibi, na jana nikiongea naye akaniambia bibi amesema nitume salamu.
Haina shida.
Kwa hiyo mimi sijui ni Makena mgani ambaye wanasemea yuko Isili. Dadangu yuko Tanzania.
Haya mambo ni mazito. Tumwamini nani, tuache nani?
Unajua mi nilikuja hapa nikasema Makena ako Tanzania, sio eh?
Yeah.
E, Makena yuko Tanzania.
Nilisema hivyo, lakini watu wakaanza kusema ako Isili kwa sababu
Watu wakasema wengi huko
ameishi Isili kutoka sijui lini, so watu wanamjua wa Isili, wanamjua vibaya sana. Sasa mi sijui kama ni kweli ako Isili au Tanzania.
Emily, mwisho wa kumwona Lucy ni lini? Narudia mara ya mwisho tu.
Last week, si mimi nakwambia hata sitafuti followers Boskani, tomorrow saa 8 hivi tutakuwa na Makena na marafiki wenzake utawaona.
Ni huyo ambaye unamwona kwa screen.
Huyu huyu hata niliingia hii live nikaona venye mnasema Makena nini Isilisi, nikamshikanisha ni yeye.
We, mambo ni mengi, masaa ndio machache. Mimi nachoka.
Dankas, umechukua namba ya nani ya Milly, ya Emily?
Eh, Danka
Amenitumia.
Basi.
amechukua namba.
Utajua ukweli tu.
Tajua tu ukweli. Na guys, we are not here trying, like, I think there's people are misunderstanding my wife and Danka. Danka is not here to fight her mom. Hiyo story ya mamake iliisha.
No.
Iliisha kitambo. Danka is a happy man right now. Ako na maisha yake, anaishi penye anataka, anafanya vitu yenye anafanya. Girosh is a married lady, ako na maisha yake, anaishi. We are not here to fight anybody. Because fighting anyone will not get us anywhere. We are not here to fight anybody or to expose anybody or anyone.
Boscan, watu wanasema eti dadangu alinidanganya, niko 100%.